Shirika la kimataifa la World Education Inc limetoa mafunzo ya kupambana na ukatili wa kijinsia kwa walimu na wanafunzi wa shule ya sekondari katika manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam chini ya mpango maalum wa unaolenga kuhakikisha mazingira ya shule yanakuwa rafiki kwa wanafunzi kutimiza ndoto zao. Tupate taarifa kamili.
Jumla ya walimu 60 na wanafunzi 45 wa shule sita za sekondari katika kata tatu za Tuangoma, Mianzini na Kiburugwa wamehudhuria mafunzo hayo wakiwa ni mabalozi wanaotarajiwa kueneza elimu waliopata kwa wenzao katika jitihada za kukomesha ukatili wanaotendewa wanafunzi ndani na nje ya mazingira ya shule na wakati mwingine kusababisha baadhi ya wanafunzi hao kukatisha masomo. Mkurugenzi mkazi wa shirika hilo Lilian Badi akizungumza wakati wa kuhitimisha mafunzo hayo ametaja aina za ukatili wa kijinsia shuleni kuwa ni pamoja na unyanyasaji wa kisaikolojia kwa kutumia lugha mbaya inayokatisha tamaa kwa wanafunzi, ukatili wa kimwili ambapo mtoto hupewa adhabu ambazo ni kinyume na sheria, na ukatili wa kingono kwa watoto wa jinsi zote.
Tunatarajia kwamba kama takwimu zilituonyesha watoto wanaokatiza masomo yao ni kwa asilimia kadhaa, si tunataka kuiona hiyo asilimia inapungua. Tunataka kuona tunapomaliza mradi hata uongozi wa manispaa katika shule hizi sita, ukiangalia rekodi unasema kweli hawa watu wametusapoti.
Nao baadhi ya walimu, wadau wa mapambano ya ukatili wa kijinsia wakiwemo polisi na idara ya ustawi wa jamii wanazungumzia namna walivyopokea mafunzo hayo na matarajio yao.
Ninasema hivyo kwa sababu ukatili mwingi ambao walikuwa wanatendewa wanafunzi ulikuwa unasababishwa na walimu, aidha kwa kutokufahamu ninachowaza, kwa sababu nilikuwa nao katika semina hii na nimeona wakati semina inaendeshwa walimu wengi sana wameumia nafsi zao na kujiona kabisa vitendo walivyokuwa wanafanya dhidi ya wanafunzi kule katika shule wanazofundisha ni ukatili.
Naona kama walikuja kwa kuchelewa. Ni mradi ambao binafsi ndani ya muda huu wa siku 8 tumeweza kujifunza mambo mengi kama wakuu, kama walimu. Kuna mambo mengi kimsingi ambayo sisi kama walimu mashuleni tulikuwa tunayafanya, lakini hatukuwa na uelewa kwamba huu ni ukatili wa kijinsia.
Nimependa sana mafunzo haya, yametusaidia pia kugundua sehemu ya kupeleka referensi zetu kwa mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu. Badala ya kumaliza sisi na wazazi labda na bodi ya shule, tumeona kabisa jinsi ambavyo tunaweza kufanya kazi moja kwa moja na ustawi wa jamii.
Mafunzo hayo yanayoendana na mpango wa kuanzisha klabu za kupinga unyanyasaji wa kijinsia mashuleni yaliambatana na mchezo wa kuigiza kuakisi namna ukatili wa kijinsia unavyotendeka katika mazingira ya shule. Ezekiel Mwambopo, Dar es Salaam.